Ujikalishe mkutano peke yako, ujiulize mbona hao vijana wadogo wa kuheshimu. Ni kwa sababu yale maneno ambayo yanaendelea leo hii. Ulikuja na maneno ya SHA, ukaforce hiyo maneno ya SHA sana kwa the family of the jeshi kwa kukuja kusimama na yeye na kumpatia heshima zake, na nataka niseme asanteni sana. Mimi kwa wale ambao nijui, mimi naitwa Peter Salasya, mbunge wa hapa, na mimi nataka pia nishukuru wananchi wa hapa Mumias East Constituency kwa kuniamini, kwa sababu haikuwa rahisi kupata kijana mdogo, kijana mwenye alikuwa na mashida mingi, hana mtoto, hana bibi, hana nini, hana nini, akachaguliwa kura. Hii ilichukua neema ya Mwenyezi Mungu ya kwamba Peter Salasya akuwe kiongozi wa hapa. Na ndio juzi Father nimesema katika hii Mumias East Constituency mtu ambaye ameruhusiwa peke yake kutooa peke yake ni mimi peke yangu, lakini vijana wengine wote ambao wamefika kuoa wakaweze kuoa, kwa sababu lazima kila mtu akuwe responsibility. Mimi niko na constituency mzima ya kuchunga. Sasa nataka niseme asante sana. Na mimi nilikuwa na wakati nilikuwa na campaign, nilikuwa nawaambia kwamba wakati nitaingia katika ofisi Mumias itafanya kazi. Ndio mmeona kwa siku mbili nimekuwa nikigawa sukari ya Mumias Sugar, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa agenda yangu kubwa ya kwamba wakati nitaingia Mumias itafanya kazi. Juzi ilikuwa siku ya wamama, leo ilikuwa ya siku ya wazee, lakini kwa sababu ya mama amenipenda pia amekuja, nataka niseme asanteni sana. Alafu kando na hayo, mimi maybe Father ukiniruhusu nitasema hivi, na kwa sababu mimi ni kijana ambaye pia natumia mtandao. Juzi nimemsikia rais ambaye akiongea kwamba wazazi waongee na watoto wao ili ya kwamba watoto wao wakuwe na heshima na wakuwe na heshima ya kuheshimu watu wengine wakubwa. Hiyo yote ni sawa. Wakati nilianza kusimama kura ya ubunge nilikuwa ka Gen Z. Na wakati huo hakuna mtu aliniambia enda simama kura. I made my own decision kwa sababu niliona there was a gap in the leadership of Mumias East Constituency, nikaamua kusimama kura. Nataka nimuulize rais kwa heshima kubwa ya kwamba wale ukiona Kibaki aliheshimika kwa maneno yake ambayo alifanya. Ukiona Rais Uhuru Kenyatta aliheshimika hadi wakamuita Jaden kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa anafanya, na wakamuita Serela kwa sababu alitoka kwa familia tajiri. Na hata pia wewe nataka nikuulize, ujikalishe mkutano peke yako, ujiulize mbona hao vijana wadogo wa kuheshimu. Ni kwa sababu yale maneno ambayo yanaendelea leo hii. Ulikuja na maneno ya SHA, ukaforce hiyo maneno ya SHA ikakuja katika bunge. Sisi wadogo ambao tulitaka tukakataa, ukakataa, lazima SHA ipite. Na wakati ilishangaza juzi, ati sasa wakati wa bunge ulipitisha, ati sasa wabunge ndio walipitisha huo mswada wa SHA, ati sasa wanakuja kutrainiwa ati ajue SHA jinsi ya kufanya kazi. Inaonyesha kwamba wabunge wanaongozwa kama kondoo, wakipelekwa huku wanapelekwa kule. There is no independence in the National Assembly. And we must say this. Juzi ukaleta maneno ya the new model funding ya kuleta at bundles. And out of 1,105,000 students ambao wali apply in the cases, tulikuwa na appeals ambazo zilikuwa 78,000 ambayo pia koti ilienda ikasema discrimination. Utasema aje atui mtu kwa sababu leo ati alikuwa na magari, ati kwa sababu alikuwa na kazi, na kesho akikufa ama kesho magari ikipata accident, huyo mtoto utampeleka wapi? That means that that is discrimination. Tuko na public university, tuko na private university, and ule mwenye anaenda ile funding ambayo tunapeleka kwa private university iletwe kwa public, ule ambaye anajitaka kwa public aende pale. And that is as simple as it is, and that is what we want to tell you. Na maneno mengi ambayo mmepitisha bila kusikia sauti ya vijana. Ndio mimi nataka nikuulize, ukiangalia wakati wa Kibaki kulikuwanga na mtu ambaye alikuwa anaitwa John Michuki ambaye alikuwa analainisha transport sector, analainisha. Tukakuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, tukakuwa na ule anaitwa Matiang'i, akaanza na information ICT, akanyorosha mambo ya ICT, akamaliza akaenda mambo ya education, akanyorosha, akatoka pale akaenda kwa interior, akanyorosha. Lakini sasa sisi tukijiuliza kwako kama waziri wako wa hapa wa wewe ulichagua, Ni nani ambaye ana call shots pale? Wote wanakaa mikebe. Sasa unajiuliza nini? Kwa sababu unauliza huyu mwingine ulikuwa umefuta yeye at transport at imefail, ukamleta kwa sports, yeye ndio umemleta kwa interior. That means ndio unaona vijana wanakuheshimu, wanakudisrespect. Unaangalia wale yule ambaye alikuwa ana oversee vijana wetu wakitupwa kule Kware, alafu wanatupwa pale, and up to today we have no record of who killed those young people. Hata pale bunge kijana alishutiwa tukiwa pale, there is no any police who have been accounted for the death that happened that day. Na alafu ule ambaye alikuwa pale umemleta kuwa ndio naibu wa rais. Ndio unaona vijana wanajiuliza, wanakuandika na kuandika katika mitandao. Nataka nikuulize rais, toka katika mitandao, toka kutoka over promising people, go and work. And these young people will respect you. And that is why the Kenyans, they are not like Uganda. Kenyans, they are not like Rwanda, ambao wanafinyiliwa kama kuku. Kenya, there is freedom and that freedom must be exercised. Na nataka nimuulize Bwana Spika Wetangula, juzi nimekuona pale ukiongea ati kuna sheria. Wewe jua wewe ni speaker, wewe sio sisi ambao tulikuchagua wewe wa ku make the laws. Wewe, that means that also the parliament has been taken over by the executive. Ndio unaona shida mingi zinatoka pale. Bali makhuwa matinyu kama kaneo bora. Otherwise, asanteni sana. Mmesikia ndugu yangu hapa alikuwa handball, si ndio? Anacheza handball ambayo ilimpatia a platform kwenda kuingia katika.